Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Za nyumbani
Za nyumbani ni nzuri, habari za hapa?
hapa tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Karibu sana.
Asante sana. Mpendwa msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii nzuri Mungu ameifanya, ametupa nafasi ya kuweza kuwepo katika madhabahu hii ya hewani, na ninaamini kabisa kwamba kuna kitu ambacho Mungu anahitaji kwenda kusema na sisi, kitu ambacho kitaweza kubadilisha maisha ya kila mmoja yule ambaye anatufuatilia akisikiliza sehemu yoyote. Tunawakaribisha sana wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya Facebook, kwa njia ya YouTube. Ukiingia katika Living Water Plus utaweza kutupata, lakini pia Facebook kwa Bishop Laurent Magike unaweza ukapata somo hili, na tunapenda kuwakaribisha pia wale wote ambao wanaweza kutufuatilia kwa njia ya mtandao. Ukiingia kwenye mtandao unaitwa Radio Box, utatafuta sehemu ilipo Living Water, unaweza ukatufuatilia popote pale ulipo duniani. Lakini pia wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya kupitia kwenye application yetu Living Water Radio, unaweza pia ukaingia kwenye Google Store ukadownload na ukaweza kutufuatilia. Basi kwa sababu ya muda wetu kusonga, ninakuomba sasa tuweze kumwomba Mungu ili tuweze kuingia katika somo letu la leo. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako ambao kwao umeweza kutupa afya na uzima, na tena umetuleta leo katika madhabahu hii ya hewani. Ninaamini Mfalme, hakuna jambo lisilowezekana kwako na hakuna jambo linaloweza kutokea chini ya mbingu isipokuwa umeliruhusu. Ruhusa yako ndio ambayo Bwana inatupa nafasi ya kuweza kusimama katika madhabahu hii na kuweza kunena. Mfalme, ninaomba nguvu zako, ninaomba msaada wako, ninaomba uweza wako ukapate kuweza kuonekana na ukapate kuweza kuwa dhahiri. Ninakusihi utukufu na nguvu zako vikapate kuweza kumfunika moja moja ambaye Bwana analifuatilia neno hili, na hata neno hili likafanyike kwa baraka, likafanyike kwa msaada na ukombozi katika maisha moja moja. Ninakusihi utukufu na nguvu zako viweze basi kulifunika neno hili. Funike mtumwa wako akalinene neno lako kwa uaminifu na kwa ujasiri, ili Baba likapate kuweza kuzaa matunda katika maisha ya watu wako, likapate kuweza kuwaponya wale waliokuwa dhaifu na wale waliokuwa wamekata tamaa, Baba wakarudishiwe tumaini jipya tena. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru na tuseme amen.
Amen.
Mpendwa msikilizaji wetu, basi popote pale ulipo, hebu fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Wagalatia. Somo letu la leo litakuwa linatoka katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya kwanza. Tutasoma kuanzia mstari ule wa 6. Labda tuanzie mstari wa kwanza. Paulo mtume si mtume wa wanadamu wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu, na ndugu wote walio pamoja nami, kwa makanisa ya Galatia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu, ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Na staajabu kwa kuwa mnamuacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawatabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo, lakini ijapokuwa ni sisi au malaika wa mbinguni Atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu yeyote atakayewahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo injili mliyoipokea, na alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa msikilizaji wangu, popote pale unaponifuatilia, ninapenda niweze kukujulisha kwamba kichwa cha somo letu la leo kinasema ujiepushe na injili ya namna nyingine. Ujiepushe na injili ya namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema vizuri juu ya injili kwamba injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Ama injili tungeweza kusema ni habari njema, habari njema za wokovu wetu. Kwa hiyo tunaposema juu ya injili, tunanena juu ya habari njema inayosababisha wokovu katika maisha ya watu wengine, inayosababisha wokovu katika maisha ya wanadamu, wale watu ambao wanasikia habari njema na kuweza kuziamini na kumpokea Yesu Kristo, basi hao wanakuwa wanapokea wokovu. Kwa hiyo injili, Biblia inasema katika Warumi kwamba ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili inapoingia katika maisha ya mtu inasababisha wokovu, inasababisha watu waweze kufunguliwa, inasababisha watu waweze kuokolewa. Katika hali ya kawaida, wanadamu wote, Biblia inasema tulitenda dhambi pale baba yetu Adamu na Eva alipokuwa wamefanya dhambi, wakafanya yale ambayo Mungu alikuwa amewakataza wasiweze kuyafanya. Na hivyo maandiko yanasema wote tukatenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, tukawa tunazaliwa tukiwa katika hali ya dhambi. Na ndio maana mtoto hawezi kufundishwa kucheza mziki wa dansi. Mtoto hafundishwi kuiba ama kukasirika ama kuwa na wivu. Kama ungeweza kumnunulia mtoto, una watoto wawili, halafu ukaja na kitumbua kimoja, halafu ukampa mtoto yule mmoja wapo kitumbua kile kizima, na ukamwambia mkatie na rafiki yako, au mkatie ndugu yako, mkatie mdogo wako au kaka yako, utaweza kuona yule mtoto mwingine uliyempa kile kitumbua anamega kipande kadogo sana. Sasa huyu mtoto mdogo choyo anaipata wapi? Kwa nini asigawe nusu? Kwa nini kile kipande kidogo alichokimega asibaki nacho yeye, ampe kile kipande kikubwa yule mwingine? Lakini kwa sababu mwanadamu anazaliwa katika hali ya dhambi, utaona hali ya ubinafsi itakuwa ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo ndani ya mtoto ambaye bado ni mdogo, bado anakuwa na hali ya uchoyo. Wakati mwingine hata kile kitumbua hana meno vizuri ya kuweza kukila hata akimalize, ataweza kukiumauma na hatimaye anaweza akakitupa. Lakini ukimpa yule, halafu ukasema ukageuza tena kibao, ukamwambia hebu leta hicho kitumbua, acha niwagawanye, ukawakatia nusu kwa nusu, utaona yule uliokuwa umetangulia kumpa anaanza kulia na kuanguka chini na kugaragara.
Amen.
Kitumbua hakukinunua yeye, kitumbua umemletea yeye, umekileta wewe, na unataka wagawanye hawa kwa sababu ni ndugu wote wale sawa. Utaona huyu mwingine anakataa. Kwa sababu gani? Kwa sababu amezaliwa katika hali ya dhambi. Kwa hiyo hali ya uchoyo mtu afundishwi, anaanza kuwa nayo tangu anapozaliwa. Biblia inasema mama yangu alinibeba mimba hatiani. Tulibebwa mimba zetu tukiwa hatiani tayari, na tunazaliwa tukiwa katika hatia, na ndio maana tunaanza kutenda matendo yasiyofaa hata bila kufundishwa na mwanadamu yeyote. Na ndiposa Maandiko yanatimia yanayosema katika Rumi 3:23 kwamba watu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini maandiko yanasema tunahesabiwa haki bure kwa njia ya Kristo Yesu, kwa kumwamini Yesu ambaye Mungu alimtuma aje duniani akafa msalabani. Alivyokufa msalabani, kwa hiyo kila mmoja anayemwamini kwamba alikufa kwa sababu ya dhambi zake, kwamba alisulubiwa kwa sababu ya makosa yake, kwamba adhabu ya amani yake ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake Kristo Yesu sisi tumepona. Mtu yule maisha yake yanabadilishwa na anaokolewa. Alikuwa hawezi kuacha kunywa pombe, sasa anaacha pombe. Alikuwa hawezi kufanya uzinzi, sasa anaacha uzinzi. Alikuwa hawezi kuacha kufanya uasherati, sasa uasherati unakuwa mbali naye. Alikuwa hawezi kuweza kukaa na amani na watu, sasa anaanza kuwa mpole. Hata watu ambao pale mwanzo wangeweza kumchokoza, angewalarua vibaya kama simba aliyenyang'anywa mtoto. Sasa anaanza kukaa nao na kuwasikiliza na kuambia, ndugu, hatupaswi kwenda namna hii. Sasa amekuwa mpole. Tabia hiyo imebadilishwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Sasa hali ya kubadilishwa namna hiyo ndio tunasema tumeokolewa. Ilikuwa twende katika jehanamu ya moto, lakini kwa sababu ya kumwamini Kristo Yesu, kwa kazi ile aliyefanya msalabani, akafa msalabani, akalipa deni letu la dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alikufa msalabani, akawa amelipa deni yetu. Sasa hiyo inaitwa habari njema, kwamba sisi wanadamu wote ilikuwa twende katika jehanamu ya moto, tulikuwa tumepotea kwa kuzaliwa, sio tu kwa kutenda. Maana mtu anasema mimi sinywi pombe, mimi sifanyi uasherati, mimi siibi, mimi situkani. Hata kama bado hutukani, huibi, hufanyi chochote, lakini kwa kuzaliwa wewe ni mwenye dhambi.
Amen.
Sasa Mungu alimtoa mwanawe wa pekee akaja akafa msalabani. Kila mmoja anayemwamini sasa anahesabiwa haki na anapewa nguvu, anapewa uwezo wa kushinda dhambi. Na tangia wakati huo, mtu ambaye alikuwa anakwenda kulewa, anarudi amelewa, anapepesuka, hatimaye anaenda anaanguka kwenye kiwanja, labda kwenye kishamba, kwenye shamba la mahindi. Kama sasa hivi mahindi ndio yalikuwa yanaenda elekea kukauka. Unaanguka nyumbani hapo karibu na nyumbani, lakini umeanguka kwenye shamba la mahindi humo. Hatimaye kwa sababu ya ulevi, ulevi unakuambia sasa umeshafika kitandani tayari.
Amen.
Na huu muhindi anaona kama ni mke wake. Kwa hiyo anashikilia ule muhindi, lile bua la muhindi, anadhani kwamba amefika nyumbani. Kumbe asubuhi wakati baridi inakuja sasa na pombe zimeshatoka, zimemaliza ile nguvu, ndio anakurupuka, ameroana mwili mzima na yuko kwenye shamba la mahindi.
Amen.
Anarudi nyumbani kwa huzuni, anasema nitaendelea na maisha haya hata lini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini maisha yanabadilika unapompokea Yesu Kristo, hiyo hali inaondoka ghafla. Ile kiu ya pombe, ile kiu ya sigara, ile kiu ya kufanya uasherati na uzinifu, ile kiu ya uongo, ile kiu ya chuki na maneno mabaya inaondoka ndani yako. Sasa tunasema mtu huyu ameokolewa, amesikia habari njema. Hivyo maneno anayoyahubiri yanaitwa habari njema. Habari njema ni injili inayoleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sasa mtumishi wa Mungu akawaandikia Wagalatia, akawaandikia akatufundisha kitu kimoja ambacho leo tutajifunza kwa muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maneno mengine yote yanayoongelewa ni nyongeza tu, lakini habari njema ni kwamba mwanadamu ilikuwa aende katika jehanamu ya moto, lakini anapoamini sasa anasalimishwa kwenda katika jehanamu ya moto. Ilikuwa angamie, sasa anatolewa kwenye yale maangamizo. Ndio tunasema hiyo ni habari njema. Unaposikia Kiingereza sema the good news, that's a good news. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sasa mambo mengine haya yanaongezeka huku na kule.
Hayo si habari njema. Habari njema ni hiyo kwamba mwanadamu amesalimishwa kwenda na jehanamu ya moto, unaweza kuona kuangamia. Lakini habari njema pia ni kwamba kama mwanadamu yeyote alikuwa ameonewa na shetani, amekandamizwa na ibilisi, amesababishiwa magonjwa na mateso, kwa sababu magonjwa shetani ndio anayaleta kwetu. Magonjwa hayaletwi kwetu na Mungu. Unaona, magonjwa yanasababishwa na shetani. Unaona, Ayubu wakati akiwa mzima, shetani alijihudhurisha mbele za Mungu. Mungu akamwambia, je, umemwona? Alikuwa sema shetani alikuwa akizunguka zunguka huko na kule duniani. Mungu akamuuliza, je, umemwona mtu wangu mkamilifu Ayubu? Mtu ambaye ana moyo wa uchaji, anamcha Mungu, umemwona? Wewe si uliasi, wewe ulikuwa malaika unayeongoza mziki mbinguni, lakini uliasi. Umemwona mwenzako mkamilifu? Shetani akasema, mkamilifu wapi? Mkamilifu wewe, mtu umempa utajiri, umemzingira kwa ukigo wa mali zote hivyo, ataacha kukupenda? Huyo lazima akupende, lazima akutumikie. Mungu akamruhusu kwamba akafanye chochote isipokuwa usitoe roho yake. Akaenda akaanza kusababisha mateso. Biblia inasema wachungaji walikuwa wanalisha ng'ombe zao namna hii. Kwanza walianzia kwenye nyumba, walikuwa wamefanya sherehe, nyumba ikaanguka, wakaja Waseba wakaiba ng'ombe, wakaiba punda, wakaiba kila kitu, na kila kinachoharibika anarudi, anaachwa mtu mmoja, anasema mimi tu nimebaki, mimi tu kukuletea habari. Hatimaye kila kitu kikaisha. Ayubu akaanguka chini, akadarua mavazi yake, akasema nilitoka uchi tumboni mwa mama yangu, nitarudi tena huko. Akaanguka chini, akararua mavazi, lakini haikuwa mwisho. Shetani akasababisha magonjwa, akampiga kwa majipu yaliyokuwa yanafura na kutumbuka, akamsababisha magonjwa makali. Hali ikawa ni mbaya. Ni shetani, sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatimaye Mungu alikuja kuyamaliza mambo yote baada ya shetani kumjaribu Ayubu kila alivyofanya. Ayubu hakumkufuru Mungu wala kunena kwa upumbavu. Ndipo Mungu akaja kumrudishia Ayubu mara saba zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Akampa maradufu ya zile mali alizokuwa nazo. Sasa hiyo ndiyo Injili. Tunaposema habari njema, tunaongea juu ya watu kuokoka. Hatuongei juu ya watu kuwatoa katika kanisa. Hatuongei juu ya watu kuwatoa katika imani. Tunaongea habari ya kuwavuta watu kutoka gizani na kuwaingiza katika imani. Hatuongei juu ya kuombea watu mabaya. Hatuongei juu ya watu ambao anapita huku na kule anatangaza ubaya wa mtu.
Amen.
Sasa hiyo Paulo mtume anawaandikia Wagalatia, anawaambia hiyo ni injili ya namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Kuna injili ya kweli. Injili ya kweli ndio hiyo niliyokufafanulia, lakini kuna injili ya namna nyingine, na wako watu ambao kuna injili za namna nyingi sana. Kuna injili zinahubiri dini, Wao dini yetu ni ya kwanza, dini yetu ilikuwepo toka zamani. Sasa wao hamhubiri Yesu kwamba njoo uokoke, hata kama watu wanakunywa pombe, kuna ubaya gani? Dini yetu ni ya kwanza, dini yetu ni nzuri, dini yetu yani ni kubwa, dini yetu iko duniani kote.
Amen.
Sasa hiyo ni injili ya namna nyingine.
Nyingine ya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hebu tusome sasa, baada ya kutoa utangulizi, tusome katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya kwanza mstari wa 6 na kuendelea. Paulo mtume anawaandikia Wagalatia, anawaambia, nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na kugeukia injili ya namna nyingine. Kuna injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawatabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mtu unakuta anazunguka na Biblia, anazunguka na Biblia. Ninahubiri injili, ninahubiri injili, lakini nieleze, au unajua dini yetu, unajua sasa watu wanapona, unajua sasa kwetu ukija, lakini uje na chupa ya maji, uje na kitambaa, sasa kitaombewa. Sasa huyo anahubiri injili ya namna nyingine.
Amen.
Injili ya kweli ni kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabariki, Yesu anafungua. Linatakiwa kutajwa jina hilo tu. Unapoanza kutaja majina mengine na kuongezea pale chumvi, tayari unahubiri injili ya namna nyingine.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo. Yaani Mungu ametuita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Wapo watu wanaowatabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Shetani naye ana watu, ana wajumbe, ana wahubiri, anawatuma wao ni watu. Watu wanadhani kwamba shetani lazima eti mi shetani haniwezi. Mi sijawahi kukutana na shetani. Mimi yani mi namjua Mungu, mi sijawahi kukutana na shetani. Shetani haji shetani mwenyewe.
Amen.
Shetani anaingia kwa watu, halafu wanakuja kwa mtu mwingine. Sasa wanakuta mtu aliyesimama, wanaanza kumshawishi ili aache wokovu. Eti wewe unaenda kusali wapi Kiseke? Unatoka huko, njoo tusali huku.
Amen.
Sasa hiyo sio injili. That's not a gospel. Hiyo ni injili ya namna nyingine. Injili ni kuwahubiri watu kutoka gizani, waache dhambi, waache uovu, wamgeukie Kristo, wapate kuokolewa. Na mtu ambaye tayari ameokolewa, wewe tena huwezi kwenda kwanza. Kuna mwinjilisi mmoja Reinhard Bonnke alikuwa anaeleza, alikuwa anazunguka zamani kwenye mikutano mbalimbali anahubiri.
Mm.
Hatimaye alikuwa na conference inaitwa Fire Conference, yani conference ya moto.
Amen.
Yenyewe anakuwa anahubiri asubuhi, anafundisha watumishi wa Mungu. Sasa akaambia, sasa jamani, wewe ukikazana na mshirika ambaye tayari ameshaokoka, yuko kwenye kanisa lingine, unataka yani kwenda umtoe hapo umpeleke kwingine, yani hamna unachofanya, ni kama mtu ambaye anaenda bafuni kwenda kuvua samaki.
Eh.
Sasa wewe samaki kweli hata ukimkuta bafuni huyo lazima atakuwa amepelekwa na mwenye naye hapo.
Ya, kweli kweli.
Huwezi ukamkuta samaki yuko bafuni halafu hana mtu.
Ni hatari sana hiyo.
Sasa unakuta mtu anang'ang'ana, huyu mtu ameokoka, wewe achana naye. Wewe mtie moyo ili aweze kuendelea na imani. Toka hapo, toka hapo, huyo mhubiri hafai, huyo mhubiri yuko hivi. Hiyo ni injili ya namna nyingine.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sasa mstari wa 8 anasema kwamba lakini ijapokuwa ni sisi, hebu rudia hiyo nani, Tibesigwa. Lakini ijapokuwa ni sisi,
Lakini japokuwa ni sisi,
nyinyi kina nani?
mimi Tibesigwa.
Nyinyi watangazaji.
Amen.
Lakini ijapokuwa ni sisi au ni malaika wa mbinguni, it doesn't matter.
Eh. Amen.
It can be a human being or can be a devil or maybe a Satan. Lakini ijapokuwa ni sisi, hata mimi mwenyewe nikigeuka leo nikaanza kukuambia tena Yesu haokoi, lakini ijapokuwa ni sisi au malaika wa mbinguni, atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo, isipokuwa hiyo ambayo nimekueleza, isipokuwa hiyo tuliyowahubiri ninyi, na alaaniwe.
Mm. Amen.
Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yoyote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo nasema mlioipokea, na alaaniwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
There is a judgment proclamation here.
Oh yes.
Kuna tangazo la hukumu hapa. Usifurahie wewe ambao unapita huku unahubiri mambo ambayo yako kinyume na maandiko. Biblia inasema ulaaniwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Usiseme Magike naye anaanza kulani watu. Mimi nimesoma maandiko.
Kwenye Biblia.
Mtu yeyote anayekuja kwetu anakuja kutuhubiri, lakini hahubiri injili ya kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya.
Mm.
Biblia inasema alaaniwe.
Amen.
Anasema labda hata ikiwa ni sisi, hata mimi mwenyewe nikibadilika leo, hata ikiwa ni sisi au malaika wa mbinguni, sio malaika wale walioasi, even the obedience angels, if they will proclaim another gospel, they are cursed.
Amen. Oh yes.
Wamelaaniwa. Hata kama ni sisi au malaika wa mbinguni wakija na kuanza kuhubiri injili ya namna nyingine ambayo sisi hatukuwafundisha, mtu wa namna hiyo na alaaniwe.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wako watu wanahangaika, wengine wanahangaika na siku. Nyinyi mnashika siku gani? Nyinyi mnashika siku gani? Sisi leo katika Agano Jipya hatuhubiri siku.
Amen.
Tunatakiwa kumhubiri Yesu anayeokoa.
Tunatakiwa kumhubiri Yesu anayeponya. Oh, nyinyi mnatumia vitambaa vya rangi gani? No. Nyinyi mnatumia mafuta ya namna gani?
Amen.
Nyinyi vipi mnafanya nini? Hapana. Kinachotakiwa ni kumhubiri Yesu anayeokoa.
Amina.
Usichukue muda wako kumsikiliza mtu mpumbavu aliyelaaniwa anakuja kwako na kuanza kukufundisha mambo mengine. Mwingine ameokoka, unashangaa mtu anakuja anaanza kukufundisha anaanza kukufundisha, wewe unakaje kwa na mchungaji huyu? Mchungaji yuko hivi, mchungaji huyu ni mchoyo, mchungaji huyu hana upendo kwa watu. Sasa that is not a gospel, that is gossiping.
Amen.
Huo ni umbea huo, sio injili hiyo. Hiyo ni umbea. Oh, mchungaji huyu hana upendo, mchungaji huyu mimi hajanisaidia, mimi hajafanyaje? Unajua kuna mijitu mingine ni midume mianaume kabisa, lakini inakaa tu inajilizaliza, inataka kulelewa lelewa. Unajua kuna watu wanataka tu kulelewa lelewa, yani hata akipata atunzwe na wakina mama, abebwe na wakina mama, anaenda kutunzwa huku na kule, ni mtu wa kulelewa lelewa.
Anataka atunzwe.
Usiwe mtu wa kulelewa lelewa, wewe ni mwanaume komaa.
Amen.
Wanaume wanatakiwa ni mtu wa kukomaa.
Amen.
Sio unataka yani mwanaume lakini unakuwa ni mtu ambaye ni legelege tu, ni mtu wa kulelewa lelewa. Sasa mtu anamwona tu sikuta, oh, unajua huyu sio mzuri, huyu. Sasa hiyo ni injili unatuhubiri.
Amen.
Tuhubiri injili, tuambie Yesu anaokoa, tuambie Yesu anabariki. Maandiko anasema amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, aliyemwacha Mungu moyoni mwake, aliye na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Alaaniwe. Ukienda unahubiri watu injili za namna hiyo mitaani, unawafanya watu waliokuwa wamesimama katika imani waweze kumwacha Mungu. Umelaaniwa.
Amen.
Hautajipatia kitu cha kukusaidia. Alaaniwe mtu yule amtegemee mwanadamu. Na mimi labda niongezee pia na alaaniwe mtu ambaye ana mwanaume anayejiregeza regeza. Wanaume tunatakiwa kutembea kikakamavu. Mwanaume hata kama huna nguvu, Mwanaume huwa hafi amekaa.
Amen.
Mwanaume amekaa na kufa amesimama.
Anapambana, anapambana ya.
Mwanaume unakufa umesimama, si unapiga piga magoti na kusujudia miungu mingine.
Amen.
Kwa sababu mtu amesema hata kama ni mwongo, hata kama yuko hivi, basi kwa sababu sasa basi huyu ni wewe. Alaaniwe mtu yule atakaye kuja akihubiri injili ya namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mtu anakuja anaanza kujiita mimi ni Mungu. Mtu anamna alaaniwe. Mtu anamna alaaniwe. Biblia inasema mtu yoyote atakayekuja akihubiri injili ya namna nyingine ile ambayo hatukuwahubiri, hatuoni katika Mwanzo mpaka Ufunuo watu wakihubiri maji, watu wakihubiri mafuta, watu wakihubiri sijui keki za upako, watu wakihubiri fagio za upako. Mambo hayo hayakuwepo.
Amen.
Biblia inasema na alaaniwe mtu yule atakayekuja akiwahubiri ninyi injili ya namna nyingine, kama tutakuwa ni sisi au malaika wa mbinguni. Mtu asikwambia mimi ni malaika wa Bwana, mimi ni mtumishi wa Mungu. No, lazima uhubiri habari njema. Habari njema maana yake ni watu kusamehewa dhambi zao, ni watu kuponywa na matatizo yao kwa jina la Yesu. Biblia inasema hapana jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Lakini watu wengine nao wa ajabu sana, tukihubiri hivi, unajua mimi mafundisho ya mzee nayapenda, lakini sasa akianza tu anaanza kushambulia wengine. Sio kushambulia wengine, sio kushambulia wengine mpendwa, tutahukumiwa sawasawa na neno la Mungu.
Amen.
Hatutahukumiwa sawasawa na mtu tu alivyotaka. Tunahukumiwa sawasawa na neno la Mungu. Mpendwa msikilizaji wangu, mimi ninamhubiri Yesu anayeokoa, namhubiri Yesu anayeponya, ninamhubiri Yesu anayebadilisha maisha ya watu.
Amen.
Siwezi kung'ang'ana huku nipite na huku na kule nikiongeaongea mambo ya mtu, hapana. Nitakemea mambo maovu kama haya na kuhubiri habari njema, na kwamba yuko Yesu anayeponya, yuko Yesu anayeokoa. Hata popote pale ulipo sasa unasikiliza neno hili, iko nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida ambayo itatoka mahali hapa na kuweza kukufikia pale ulipo. Umehangaishwa na mashetani, umehangaishwa na mapepo. Yesu alipokufa pale msalabani, Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tulipona.
Amen.
Alichubuliwa kwa makosa yetu, alisulubiwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Popote pale ulipo, ukiamini juu ya nguvu iliyo Tokea pale msalabani Yesu alipoweza kukata roho na akasema imekwisha, mateso hayo ambayo umekuwa ukihangaika nayo yatakwisha usiku wa leo. Umekuwa ukihangaika, miguu inawaka moto, Unaenda unapimwa, hawaoni moto unaowaka, lakini unasikia maumivu makali. Mwingine anasema nasikia tu mwili wote hauna nguvu, nimepimwa sina malaria, sina chochote, lakini mwili hauna nguvu, nimepima chochote. Yuko Yesu anayeponya.
Amen.
Yuko Yesu ambaye anafungua nguvu hizo ambazo shetani amezitoa katika maisha yako. Nitalitia jina la Yesu usiku wa leo, na utashangaa nguvu ya Mungu inashuka juu yako, na ghafla nguvu yako itarudi tena. Wewe ambaye umekuwa ukihangaika, ukilia huku na kule, ukitafuta mtoto, usiende kwa waganga wa kienyeji, usiende kwa hawa watu wanasema hubiri, lakini kumbe nao ni wachawi, wanakupa vitu vingine ambavyo havipo. Unatakiwa upate jina la Yesu. Imani yako iweke katika Kristo Yesu na si katika vitu vingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa wa msikilizaji wangu, wako watu wengi ambao walishapotea kabisa na kuharibika. Nilikuwa nasikiliza habari ya mzee mmoja anahubiri, anasema eti Yesu alikufa kwa ajili ya walevi. Kwa hiyo ukiwa na waumini lazima uwape pombe, na usipowapa pombe
Ni hatari sana.
wewe pepo shetani kabisa. Kwa sababu Biblia inasema hivi, ole wake ampae jirani yake kileo, ili kutazama uchi wake umejaa aibu badala ya utukufu. Unywe na wewe uwe kama mtu asiyetahiriwa. Mungu asingewe Yesu tena, yeye ni Mungu, asingeweza tena kuwapa watu kitu ambacho kinasababisha laana. Biblia inasema kuna ufisadi ndani ya mvinyo. Na ndio maana mtu akisha kunywa pombe, hata mtu mzima anaweza akaanza anatoa silaha, anaanza hata kukojoa hata mbele ya watoto wake.
Amen. Anatoa hata siri za ndani.
Anaanza kufanya lolote, anaongea chochote, hana break, yani akili zake zinakuwa zimepiga panda kulia kushoto.
Amen.
Anaweza akafanya chochote. Anaweza kufanya chochote. Kwa hiyo Yesu asingeweza eti kufa kwa ajili ya walevi. Hiyo ni uongo kabisa. Alikufa kwa ajili ya walevi kwa maana kwamba alikufa kwa ajili ya wenye dhambi. So alikufa eti alikufa ili watu wawe walevi. Hiyo maneno ni mambo, injili ya namna nyingine. Biblia inasema watu kama hao walaaniwe. Mpendwa msikilizaji wangu, muda wangu si mwingi sana, lakini ninapenda nikualike. Kesho tutakuwa pale Kiseke na itakuwa ni ibada ya baraka. Tutaomba kwa ajili ya maisha yako, tutaomba kwa ajili ya biashara yako. Umeshahangaika kutafuta mtaji, umeshahangaika kwa namna ya ajabu, umekwenda huku na kule na mambo yamekuwa ni kama yanafunguka yanarudi kufunga tena. Njoo siku ile ya kesho kuanzia saa 2 asubuhi tutakuwepo hapo na maisha yako yatabadilishwa. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Utarudi, utakuja ukiwa na machozi na huzuni na uchungu, utarudi ukiwa umejaa furaha, kwa sababu yuko Yesu mwenye nguvu, mwenye uwezo, anayeponya na kufungua na kuokoa katika jina la Yesu. Pasa popote pale ulipo, unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Hiyo ndio habari njema.
Amen.
Yaani habari njema inaishia katika wokovu wetu. Unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Huwezi ukaacha dhambi yoyote unayoijua wewe kwa kuitaja kwa majina yake unayoyajua. Huwezi ukaiacha kwa nguvu zako mwenyewe. Unaweza kushinda dhambi kwa jina la Yesu peke yake, kwa kuokolewa, kwa kutubu dhambi zetu, kwa kumaanisha kuziacha na kulitia jina la Yesu peke yake. Ukilitia jina la Yesu, maisha yako yatabadilika. Unaweza kuwa hata unanisikiliza, unanikasirikia kwa sababu umejaribu ukashindwa. Sasa usishindwe, wewe endelea kujaribu. Biblia inasema onjeni muone ya kuwa yeye Bwana ni mwema. Yeye atakupa wokovu. Maana Biblia inasema kila ajaye kwake hata mtupa nje kamwe. Uko hapo na unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Unajua bado unasema uongo, unatukana, unaiba, ama ufanye hayo yote lakini hujawahi kuokoka. Hebu litie jina la Yesu, maisha yako yatabadilishwa usiku wa leo. Kama uko tayari wewe, popote pale ulipo, funika macho yako sasa na inamisha kichwa chako. Nataka niombe na wewe, na rudia sala hii nyuma yangu, na Yesu Kristo atakuokoa kabisa. Funika macho yako, sema: Bwana Yesu, nimesikia injili ya kweli ya kwamba ulikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Nilikuwa nimepotea kweli, na leo Baba ninatubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Bwana Yesu, niokoe sasa. Nimechoka na uchawi, nimechoka na ukahaba, nimechoka na ulevi, nimechoka na uongo, Nimechoka na fitina, nimechoka na uzululaji wa namna yoyote ambao unanifanya niweze kuwa ni mtu ambaye si kitu katika dunia hii. Baba, niokoe. Bwana, badilisha maisha yangu, lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandika katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, amen. Sasa nitaomba kwa ajili yako, halafu nitapitiliza kuomba kwa ajili ya shida mbalimbali ulizo nazo. Uko na mateso, unateswa na mapepo, hebu kaa pembeni, ukae mbali kidogo na moto au vitu vyenye ncha kali ama vyombo vyako. Pepo anaweza akasukumwa pale akapigwa dafrao, halafu ukaangukia vyombo vyako ukavivunja. Na popote pale wewe weka mkono wako pale unapoumwa, na mimi ninaomba mkono wako uelekeze mmoja kwenye chombo hicho unachokisikiliza, na kwa imani utashangaa nguvu ya Mungu inapenya hapo na kukuokoa kabisa na kukuponya. Ninaomba sasa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninasema asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu. Baba, umesema kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe, na tena umesema kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Baba, weka wokovu ndani ya mtu huyu, weka mabadiliko makubwa ndani ya mtu, mbadilishe maisha yake, umpe uzima, umpe afya, umfungue, umponye katika maisha yake ya kiroho, na awe na afya na uzima kiroho katika jina la Yesu. Na ninakuja sasa kinyume kabisa na mipango yote ya mwovu, nguvu zozote za magonjwa na mapepo, nguvu zozote za kuzimu na mashetani, katika jina la Yesu. Ewe pepo uliyesimama juu ya maisha ya mtu huyu, ninakuamuru sasa, achilia maisha yake, toka ndani haraka. Ninakemea, ninalaani mipango yote ya kuzimu, kuanzia wayo wa mguu hata utoso wa kichwa, mateso ambayo amekuwa kwenye kichwa, akilala kichwa ni kana kwamba kimevimba, akilala namna hii anasikia kama vitu vinatembea mwilini, anasikia kama vitu vinawaka waka mwilini ama vinachoma choma. Kwa jina la Yesu, ewe pepo, toka ndani haraka, achilia mguu huo ambao ghafla mguu umeanza kuuma, anachechemea na alikuwa mzima. Kwa jina la Yesu, mwachie mtu huyu, achia mguu wake, figo ambayo imevimba kwa jina la Yesu, maini ambayo amekuwa na shida, mapafu ambayo amevimba, amekuwa na maji kwenye mapafu, kwa jina la Yesu ninakemea nguvu zote za giza, ninakemea magonjwa na mateso na yote, toka ndani haraka. Pepo wa namna zote, pepo mahaba, makata, subiani, vinyamkela, jini mahaba, jini maimuna, kwa jina la Yesu Kristo, maruhani ya namna zote, toka ndani ya mtu huyu, toka, achilia kichwa chake, toka, achilia mgongo wake, toka, achilia kiuno chake, toka, achilia sehemu zake za siri, kwa jina la Yesu. Huna mamlaka, toka nje kwa jina la Yesu. Ninakemea, ninavunja, ninalaani, ninaharibu mipango yako yote na kuitupa nje. Baba waweza, weka uzima, mponye mtu huyu. Alikuwa ameteswa na mapepo, miguu yake ilikuwa imevimba, uvimbe utoweke. Alikuwa na uvimbe tumboni, uvimbe tumboni utoweke. Alikuwa hawezi kubeba mimba, akibeba zinatoka. Kwa jina la Yesu, majira kama haya akakumbatie mtoto, abebe mimba na haitatoka katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea afya, pokea kufunguliwa, uwe mzima, pokea kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo kuweke huru katika jina la Yesu, amen, amen. Pendo.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.